Inaitwaje, benefited from the death of over 50 Gen Zs from the protests. We remember Rex Masai. We remember Ian Njoroge mwenye alilipuliwa na tear gas. We remember all those people who have, tunakumbuka ule mtoto alipigwa risasi 9 Rongai. Tunakumbuka wale watu wote wamekuwa abducted wenye hawalipwa ndio tukuje kufanya hii mambo. Mimi sijalipwa, nilienda Bomas na fare yangu. Siku yenye nilikuja hapa kutetea Morara nilikuja na pesa yangu. Kila siku yenye nakuja huku nakuja na pesa yangu. I am driven by the anger I have for this country because nothing is being done. Watu people are, mimi na wewe ndio tumebaki. So ikifika kama inabidi tumekuja huku kwa streets tupige kelele ndio mambo ikuwe mzuri, si tukuje? Kama inabidi uingie online utweet #RutoMustGo, si utweet. Kama inabidi uingie TikTok live uongee kuhusu venye shida zenye Ruto amekupatia, si uongee. Ikiwa mzee kama huyu mwenye aliishi siku za Kenyatta, siku za Moi zenye watu walikuwa wanauliwa, haogopi kusema kuwa Ruto must go. Wewe kijana wa juzi mwenye ulipata Kibaki mwenye alikuwa ametulia, kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? We are together in this country. This is not just a Gen Z war, this is a generation zote. We are together in this, every generation from Gen Z, Gen Alpha, millennials, boomers, au wengine sikumbuki wanaitwa aje. Lakini all those generations, anybody who is alive, anybody who is a Kenyan, if you want a better tomorrow, you have to fight today. I remember I read a quote. There are these laws that they keep passing. There are these laws that they keep passing. The consolidated fund, where they introduced several other funds under number 4 and 5 and 6 and whatnot. We ask ourselves, I saw this quote that says, backward laws, outdated laws, do not only serve to victimize the people that they are meant to protect. Kwa hivyo leo unatetea huyu William Samoei Ruto, lakini mtu mwenye hasupport William Samoei Ruto akiingia in power, inamaanisha wewe ni adui yake. So it means that you are going to suffer. So it is better not to take any side that is not Kenya. It is the only side that you should take is the side that is Kenya. If the side is William Ruto, if the side is Gachagua, then ignore it, because those people are not fighting for Kenya. They are fighting for their personal interest. Gachagua amesema eti pesa yote alipata before aingie kwa siasa. Hiyo naye, hiyo tunashuku kabisa, because the audits have been done. Kutoka uingie umepata pesa mingi sana. And that is not just about Gachagua. Kuna hawa wengine MP amekuwa MP for just 2 years, lakini ashanunua helicopter. Umetoa wapi pesa ya helicopter na mshahara ya 700,000? Kwani helicopter inauzwa 700,000 shillings? That is, if you convert that to dollars, even if you divide that by 100, that is roughly $7,000. There is no way you can buy a helicopter. There is no way you can build a mansion with your salary for 2 years if you are an MP. So if they are going to do an audit, let them do an audit on everyone. Kama wamefanyia Gachagua audit, siwafanyie William Samoei Ruto, siwafanyie au MPs wote. Sitaki nitaje majina, mtake mnikujie nyumbani usiku. Najua mtatuma vijana wa Subaru. Sitaki mnitumie vijana wa Subaru. I will not mention names. However, we need an audit on everyone. If Gachagua is going down, we did not elect Gachagua alone. Tulichagua nani? President na vice president. Kwa ballot paper ilikuwa imeandikwa vizuri, president na vice president. Therefore, if Gachagua is going, it means that it is a failure of the entire system. It means that it is not Gachagua alone who has failed. It means that if Gachagua has failed, the one above him has failed. Huko Bomas nilisikia watu wakisema tunaanza na bottom up. Bottom up tunaanza na bottom huku Gachagua, alafu tunaenda up kwa William Samoei Ruto. So we are going to do that. We are not afraid. We are here to fight for our country. Damu imemwagika mingi. Damu imemwagika mingi ya vijana wenye wanapigania better tomorrow. Youth that are fighting for their country. Vijana wenye wamesoma university 7 years. Unajua venye kusoma 7 years university ni kazi mingi. Ndiyo akuje akuwe daktari, akuwe intern wa daktari, Alafu mwambie hakuna pesa ya interns. Hakuna pesa ya interns saa ngapi na MP analipwa pesa? Si upunguze pesa ya MP intern apate. Unataka kuniambia MP ni more important than daktari? MP haiwezi kuwa more important than daktari. And also I'm not sure if I had mentioned IEBC. IEBC should be reconstituted immediately. Eric Omondi amekuwa akiokota signatures, lakini bila IEBC itabidi ameenda nazo home. Aende atulie tu nazo kwa nyumba juu hakuna kitu mahali atapeleka. Unless IEBC is reconstituted, we cannot apply our right of Article 256 of the Constitution, which is amendment by popular initiative. If we want to do that, with that power, we have the ability to impeach the president. We have the ability to change certain segments of the constitutions that we do not agree with. So therefore, I am asking every Kenyan, wewe Mkenya mwenye uko Laikipia, wewe mwenye uko huko Pwani, mwenye uko huko kwa mlima kwenye huo Gachagua anashinda akiongea kuhusu. The Kenya ni moja. Kenya ni home. Kenya is my business. Kenya is your business. So fight for your country. If you do not fight for your country, be prepared kununua mkate for 2000 shillings. Kwa sababu pesa wanaiba inaingia, lakini sisi hatuioni. Bei ya vitu inapanda. Nakumbuka kuna wakati Royco, hata Royco Cube ilikuwa moja shilingi 1. Sasa hii Royco Cube moja ni 5 shillings. 5 shillings. Unajua venye hiyo, that is, it may seem small, but something rising by 500%. A price rising by 500%, that is not a joke. And if you do not act now, everything is going to rise and we will not, it is not going to be bearable. Wenye mnatetea wanasiasa, oh, your MP is doing this, your MP is doing this. MP wako alivote yes kwa finance bill ama alivote no? Kama alivote yes, just know that that person does not have your interest at heart. They only have their personal interest at heart. Hata hao wenye wameambiwa sijui wachague Gachagua wafutwe. Most of them do not have your interest at heart. They have their interest at heart. They have been paid to do this. Wewe umelipwa pesa ngapi? Huyo MP amepewa pesa, wewe umepewa pesa ngapi? Wewe si bado unalala njaa? Wewe si bado unalala kwa nyumba yenye mabati inaingiza mvua? Wewe si bado unaenda kwa hospitali yenye haina dawa, lakini watoto wao wanapelekwa kwa hospitali za huko nje? Wewe si bado unaenda kwa shule yenye fees imepandishwa almost 3 times? Actually, it is more than 3 times the amount that it was, because when I was in university, fees ilikuwa 30,000 a year, but now it is over 100,000. Wewe kama Mkenya, pigania nchi yako. The time is now. Fight for your country, because if you do not fight now, nobody, it is your child who will fight, and your child might die. So wewe pigana. You might live so that your child can have a better life. If you do not fight, then be prepared to see your child fighting. Haya,